Familia ya aliyekuwa mwenyekiti wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi imefanya ibada ya shukrani ya hayati Dr. Reginald Mengi katika kanisa la KKKT usharika wa Kisereni wilayani Hai mkoani Kilimanjaro, ambapo ibada hiyo imehudhuriwa na viongozi wa serikali, taasisi binafsi, ndugu, jamaa na marafiki. Tupate taarifa zaidi.
Ni mchungaji kiongozi wa ushirika wa Kisereni Crispin Kweka akiongoza ibada ikiwa ni miezi 6 sasa tangu Dr. Reginald Mengi kuaga dunia, ambapo mkuu wa jimbo la Kilimanjaro Mashariki na Kati Mchungaji Javason Mrema akihubiri kwenye ibada hiyo amewataka waumini kumtegemea Mungu kwa kila hali licha ya changamoto za ulimwengu.
Yesu ndiye ambaye anaweza kukupa amani katikati ya misukosuko, katikati ya misiba, katikati ya majonzi. Yesu anakufuta machozi. Bwana Yesu asifiwe. Kwani aliyelala huko unampenda? Si ulikuwa unampenda? Unajua ni kitu gani kimetokea ukawa na amani leo? Ni kwa sababu Yesu anakupa amani ya kweli. Bwana asifiwe.
Katika ibada hiyo familia ya hayati Dr. Reginald Mengi ikiongozwa na Bwana Benjamin Mengi imetoa sadaka ya shukurani ya pekee tangu kuondokewa na mpendwa wao, wakisindikizwa na wanafamilia, wafanyakazi wa makampuni ya IPP, ndugu, jamaa na marafiki. Ibada ya shukurani imefuatiwa na tukio la kuwekwa mashada maua kwenye kaburi la Dr. Reginald Mengi likiongozwa na viongozi wa dini, ikiwa ni ishara ya heshima ya kumbukumbu ya kifo chake.
Once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see.
Mkuu wa wilaya ya Moshi Bwana Kipi Warioba akimwakilisha mkuu wa mkoa huo Bi Anna Mghwira amesema familia ya Dr. Mengi imefanya jambo jema kufanya ibada ya shukurani ya baba yao, huku akielezea namna ambavyo Dr. Mengi ameweza kugusa maisha ya wengi enzi za uhai wake.
Naona faraja kwamba familia imetambua umuhimu wa kutoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa maisha yake. Nitarajie utaratibu huu uendelee. Si lazima tuje tukutane tule na kunywa, lakini kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha na mafanikio ya Dr. Mengi.
Akizungumza kwa niaba ya makampuni ya IPP, mkurugenzi mtendaji wa ITV Radio 1 Joyce Mhavile ameelezea namna maelekezo na mifumo thabiti ya uongozi wa marehemu Dr. Reginald Mengi ilivyoweka misingi imara mpaka sasa.
Mimi nitakapoondoka, nataka muhakikishe kwamba taasisi zinaendelea. Nataka mjenge taasisi ili kusudi IPP iweze kuendelea. Huu ni mwezi wa 6 tangu mwenyekiti ameondoka, makampuni yote ya IPP bado yamesimama, kwa sababu mwenyekiti wetu alitufundisha miaka yote tujenge taasisi, na ndicho ambacho tumekifanya na tunaendelea kufanya.
Akitoa neno la shukurani kwa niaba ya familia, mtoto wa marehemu Dr. Reginald Mengi, Bwana Abdiel Mengi ameshukuru wa Tanzania pamoja na serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kuwa karibu na kuonesha upendo kwa familia hiyo.
Lakini kuna wakati tufani zinavuma na tunatamani sana, tunajikuta tunatamani sana tujitokeze mbele na kuhakikishia wapendwa wetu wote kwamba tuko salama. Mungu bado ametuficha, Mungu bado anatulinda. Kwa hiyo kwa nafasi hii tuliyopata, zaidi ya kumshukuru Mungu, pia tungependa kutoa ushuhuda huo kwamba tuko salama. Ni kweli kabisa Bwana bado anatupenda na Bwana wetu bado anatupendelea. Na kupitia upendo huu ndio tunaona wapendwa wetu.
Kwa hili pia ni lazima tuseme asante kwa sababu nyingi tu. Uwepo wenu, upendo wenu ni ushuhuda wa mapenzi ya Mwenyezi Mungu katika dunia hii ya vitu ambavyo vinaonekana.
Kwa upande wa marafiki wa karibu wa Dr. Reginald Mengi wakiongozwa na Balozi Juma Mwapachu pamoja na wale waliowahi kufanya nao kazi enza uhai wake, nao ni miongoni mwa waliohudhuria ibada hiyo, walikuwa na haya ya kusema.
Mimi nafikiria jambo la muhimu hapa ni sisi wote tuliokuwa marafiki wa Regi, sisi wote tulioshirikiana naye tuwaombee. Maombi yetu yawe ni kuwaombea Mwenyezi Mungu awasaidie kujenga uwezo wa upendo kati yao.
Kuja kwetu kwa kweli kumekuwa ni muhimu sana kwetu, kwamba tunashirikiana tena na familia hii kuendeleza upendo wetu kwa huyu marehemu.